Uzuri sio kwamba usichangamkie fursa au usifanye kazi. Ukiwa mzuri alafu usipokuwa mchapakazi, sasa utakuwa elimu yako haijakusaidia kitu, utaishia kutumika.
Kuajiriwa au kujiajiri.
Hai, niko poa kabisa.
Uko poa? Ah, unaitwa nani?
Naitwa Betha.
Yaani siku ya leo unaonekana mtu wa furaha kabisa.
Eh, nafurahi kwa sababu ndo nimemaliza mtihani wangu wa mwisho.
Betha, upo kozi gani?
Nasoma marketing and public relation.
Marketing. Na naona chata chata, sijaelewa zina maana gani kwenye t-shirt.
Ah, hii ni t-shirt yangu nimeweka kwa sababu marafiki zangu wa sign.
Yaani kwamba kwa ajili ya sign out kwamba kila mtu ana sign hapa, si ndio?
Kila mtu ana sign kwa ukumbusho.
Na mimi nataka niweke ukumbusho wangu. Sana hongera kwa kufanya mtihani vizuri na imani pia kwamba umefanya vizuri zaidi.
Ya, nimefanya vizuri, mitihani ilikuwa inajibika.
Ilikuwa ni miepesi migumu?
Ilikuwa ni ya kawaida, sio mepesi sio migumu, inajibika.
Hakika wewe ninavyohisi naona nikipanga.
Hapana, ila mitihani ilikuwa inajibika, ilikuwa fair.
Kwa hiyo sasa hatua yako ya wewe kimasomo, umetoka chuo kwa muda huu unaingia mtaani. Labda marks zako na ufaulu wako wote mzuri wa GPA ndio ambao utakusaidia mtaani au connection ambazo umezipata ndani ya chuo?
Hamna, kwenye maisha kuna vitu vingi. So elimu tu itakao kusaidia mtaani. Kuna kujipambania mwenyewe, kuna kufanya kazi ndogo ndogo. So kwa sababu nimemaliza degree ndo kwamba nione kwamba siwezi kufanya kazi ya mtu ambaye hana degree. Hapana. Degree inanisaidia tu mtaani, nikipata kazi, nisipopata tutajadili wenyewe.
Utajadili mwenyewe. Ah, mimi na imani kwamba utapata kazi.
Amina.
Na unajua kuna watu ambao walisimama na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini nao umeweza kumaliza, umesaini mwenyewe, nimesaini, ni furaha kubwa. Lakini yupo mtu ambaye amekushika mpaka umefikia hapa. Kitu gani ambacho ungeweza kumwambia yule mtu ambaye alikusupport? Siwezi jua ni baba, mama au ndugu, yoyote yule ambaye alikusaidia. Sasa hivi muda huu angekuwepo hapa, ungemwambia nini? Kwanza mbele yake ungefanyia kitu gani kwanza?
Ningemkumbatia sana, kumwambia kwamba nampenda kwa kunitia moyo. Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Kuna muda unakata tamaa, unaona kabisa mbona kama siendi mwaka wa tatu. Lakini anakutia moyo. Kwa kweli ningemkumbatia, kumwambia kwamba nampenda sana na asante kwa kunitia moyo.
Kweli?
Kweli.
Unampenda?
Nampenda sana.
Anakusikia hapa, utamwambia?
Kokote alipo, wazazi wangu, mamangu nampenda sana kwa kunitia moyo. Sasa mamangu, asante sana kwa kunitia moyo.
Yeah, of course wazazi ni watu ambao wamesimama naye vizuri zaidi kwenye kusimamia mpaka binti umemaliza masomo. Hongera sana.
Asante.
Na imani hata wazazi walipo huko wanakushukuru, wanakuombea, wanafurahia mafanikio yako pia, sio?
Ndio.
Wewe hapo binafsi umekuwa mwanachuo na ushakuwa tayari, si ndio? Ushasaini, ushamaliza. Na sasa hivi unaingia mtaani. Maisha gani ambayo unafikiria kuja kuyaishi mtaani au elimu gani ambayo utaitumia ulioelimika hapa chuoni unaenda kuitumia mtaani ili kuweza kutengeneza mafanikio yako mwenyewe kwa ajili ya familia yako?
Kwanza hapa chuoni nimejifunza vitu vingi, nimejifunza kuishi kwa upendo na watu, kufanya kazi kwa ushirikiano kama tunavyofanya kwenye group discussion. Pia tumejifunza mambo mengi kama kuna different activities tunazifanya hapa chuoni kama content creation, kama kufanya marketing online practically. Kwa hiyo kujifunza kuhusu graphics, design, digital marketing. Maana walimu wetu pia wametusaidia sana kutuletea watu wa nje kutufundisha sisi, hata kama ni kwa kulipia, lakini anakuambia soma kitu fulani ni cha muhimu kitakuja kukusaidia baadaye.
Ugumu gani ambao unaona utaenda kupitia mtaani? Na kwa sasa hivi upo chuo, kesho hatua ya kesho unaanza kupiga ukiwa mtaani. Yaani wewe ni somo na chuo tena, utakuwa ni mtu wa mtaani. Hapo utakuja tu uchukue hizo taarifa za muhimu. Ugumu gani ambao unahisi utaupitia au ambao unaona ni changamoto ambayo nitaenda kukutana nayo kulingana na mazingira ambayo ulioyazoea ukiwa chuo?
Ugumu ambao nitakao kupitia ni kuwaface watu. Unajua jinsi tulivyo huku tuko age mates na kule tunapoenda ni tofauti. Kwa hiyo ugumu wa kuelewana na watu na pia kujuana na watu, kuanza kujua watu wapya itakuwa ni ugumu kwangu.
Itakuwa ni vigumu kwako. Unadhani kitu gani ambacho kitakusimamisha mpaka watu uishi nao vizuri kwa mtaani uendako, either Connection au GPA yako ambayo utakuwa umefanikiwa kuipata hapa chuoni kuanzia first year mpaka sasa hivi, au connection za watu ambao umekutana nao na ambao utakutana nao, kitu gani ambacho utajivunia huko mtaani uendako?
Mimi nitajivunia kwanza GPA, unajua GPA pia, lakini sio kitu cha maana sana hivyo kama tunavyochukulia GPA, hapana. Ila kujuana na watu, connection nzuri ya watu nitakayonisaidia.
Utakayokusaidia.
Connection nzuri na watu.
Ah, sawa. Na kuna girls wengi lakini pia boys wengi ambao maisha yao ya chuo waliingia katika swala zima la relation. Nadhani wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa na mahusiano ukiwa chuo au unayo, si ndio? Labda kwa mahusiano ya chuo ni ndo mwanzo wa kujenga maisha mengine yaendelea hapo huko mtaani au ndo mwisho? Yaani siku ya leo, siku ya graduation ndio itakuwa mwisho au ndio itakuwa ndo mwanzo wa kuendeleza maisha mengine huko mtaani kwa mpenzi wako wewe ambaye umetoka naye first year mpaka sasa hivi?
Itakuwa ndo mwanzo mzuri wa kuendelea na kuishi vizuri kwa mtaani. Maana tukisema hapa ikiwa mwisho, maana yake tutakuwa sasa hatujafanya chochote, hatujajenga chochote. Ila itakuwa ni mwanzo wa kuendelea kupambania tena kama ni penzi na mapenzi yetu huko mtaani.
Mbali na maisha magumu ya chuo, wanachuo wengi wamekuwa wakiteseka sana na swala zima la mahusiano. Labda changamoto ni nini kwenye mahusiano ya chuo na ya mtaani?
Changamoto nyingi ya mahusiano ya chuo ni kwamba unajua jinsi watu wanaonana, mtu kamuona fulani kaona fulani, kuchitiwa kwingi, ya wivu, wivu sana sana.
Wivu.
Wivu inasababisha sana mahusiano mengi ya chuo kuvunjika.
Umeshawahi kumwonea mpenzi wako wivu?
Ndiyo.
Na yeye ni mwanachuo hapa hapa au ni mtu ambaye umeishi naye huko mtaani?
Ah, sio mwanachuo.
Sio mwanachuo. Hongera sana.
Asante.
Na wish kwamba unakoenda unaenda kupiga hatua kubwa ambayo hata wazazi watafurahia. Nikiwa namaanisha kwamba tayari kuna kitu kwenye kichwa chako umeshatengeneza, si ndio? Utofauti upi ambao uliupata wakati upo O level pamoja na advance? Ulikuwa unafikiria kwamba nikienda chuo utakutana na maisha fulani, maisha fulani, lakini umefika chuo first year, second year, uelewi kwamba yale maisha uliyokuwa unafikiria labda pengine mwenzangu yalienda vizuri au yalikuwaje yale mambo ambayo ulikuwa unafikiria kipindi upo advance au O level?
Ni vigumu. Yaani nilichokuwa nafikiria na nilichokuja kukikuta ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unasema chuo kirahisi, chuo hapana. Yaani hapana, hamna bata yote, alafu sio rahisi.
Sio bata.
Unajua kule tulikuwa tunasimamiwa, soma, fanya hivi, ingia morning prep, lakini huku ugumu wake ni unaamka, yaani wewe mwenyewe ujiforce, niamke leo nisome. Siku nyingine unaamka hauna mwili ya kusoma, una usomi. Kwa hiyo ndio ugumu niliokutana nao.
Huo ni ugumu ambao ni changamoto kubwa iliyokufanya O level ulikuwa unafikiria hivi ukakutana na mambo yamekuwa hivi, si ndio? Sasa hivi unamwambiaje yule sasa hivi first year ambaye amekaa hapo sasa hivi anakuangalia pale? Kwa sababu huyu dada anavyoongea hivi, unamshaurije? Kwa sababu sasa hivi sasa unafanya fanya mchakato wa kuja chuo. Unamshaurije yule mdogo wako ambaye anakuangalia?
Mimi namshauri kwamba asije na perception ya kuchukulia kwamba everything is easy, kwamba nikienda chuo nitakula bata, nikienda chuo nitafanya starehe, nikienda chuo sijui nitakuwa kuna free time, nitakuwa free. Hapana. Akija chuo ndio hatufuatilii tufanyaje, lakini masomo yaliyoko huku yani yanakuhitaji nguvu ya kusoma zaidi. Kwa hiyo usije ukawa unafikiria kwamba nitakula bata. Ukila bata mwisho utaishia una disco, unapata sub kila semester unapata sub, maana kuna masomo mengine yanahitaji concentration. Kwa hiyo nawashauri kwamba wakija wasije na perception ya kwamba chuo ni kirahisi. Njoo kama unakuja kusoma kama ulivyotoka kusoma kule. Utaona kama chuo ni sehemu ya raha.
Sawa sawa. Kwa kumalizia kwamba kwa watu ambao umekutana nao, umeishi nao vizuri, I mean kwamba marafiki zako. Mbona sasa hivi wana furaha, wana enjoy, si ndio? Wanasemaje nyimbo hizo?
Tumetoboa.
Ya, unaambiaje labda kuna marafiki gani ambao umewapitia ukiwa chuo na wana utofauti gani na wale marafiki ambao umekutana nao level pamoja na advance?
Marafiki wa chuo wanatia moyo. Marafiki wa chuo wengine ni kwa sababu ya vibe. Yaani ukija chuo inabidi utofautishe marafiki. Kuna marafiki utakuwa nao wakati wa shida na wakati wa raha. Yaani ni watu wawili tofauti. Yaani kwenye raha zako utakuwa nao, lakini ukipata na changamoto huwaoni. Ni tofauti na ukiwa shule. Unajua shuleni mko wote, marafiki yani watakutembelea, lakini huku unakuja ni tofauti. Yaani urafiki wengi ni wa kinafiki.
Kunafikiana, kushirikiana ni kwa wachache.
Ase, labda kwa staili hii wewe ulivyogundua marafiki wale wa mtaani na huko nyumbani, wewe kwa muda huu ambao umemaliza, kesho unaanza kupiga hatua nyingine, sijui utabaki hapa mjini au utaenda mkoani. Sijajua kwenu ni wapi, lakini nauliza utabaki hapa upambane mjini au utaenda mkoani?
Mimi kwetu narudi nyumbani.
Unarudi nyumbani?
Kwetu si Arusha, kwa hiyo sio mkoani.
Ah, kwamba Arusha sio mkoani.
Sio mkoani, sehemu ya kupambana pia.
Watu wa Arusha mnasikia?
Hey town.
Sawa, waambie basi finalist wenzako chochote kile ambacho ungependa kushare na vijana wenzako ambao mnaenda mtaani sasa hivi, serikali inawasubiri huko, lakini pia wananchi wanawasubiri mkaweze kutumikia jamii yenu ambayo mnaenda kukutana nayo huko Arusha, mikoani na wapi kote. Una neno gani nakwambia vijana wenzako?
Mimi nataka kuambia kwamba tuendelee na tulivyopambana mpaka tumemaliza, tupambane na mtaani. Ya tusije tukawa tunakaa tunategemea kubembelezwa kama tunavyobembelezwa, bana nenda kafanya kitu fulani. Tuwe tunachangamkia fursa. Fursa yote ikitokea tuchangamkie.
Kwa dada wenzako, hivi uzuri wa mdada unamfanya asijitume, alingie uzuri wake, au unamshauri nini yule mdada mrembo ambaye yeye hataki kujishughulisha?
Kuna uzuri sio kwamba usichangamkie fursa au usifanye kazi. Ukiwa mzuri alafu usipokuwa mchapakazi, sasa utakuwa elimu yako haijakusaidia kitu, utaishia kutumika. Pambana.
Mimi nimefurahi kusikia hivyo, lakini pia na imani uko uendako utaenda kufanya mambo mengi makubwa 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 sana.
Amina, namshukuru Mungu.
Unataka kuajiriwa au unatamani ajira gani ambayo ikusimamishe mtaani, lakini pia kwenye maisha yako, kuajiriwa au kujiajiri?
Nikipata ajira sawa, kujiajiri pia sawa.
Kipi beta?
Kujiajiri, kupata hela yako mwenyewe unajua ni raha kuliko kusubiria.
Lakini ngumu.
Ni ngumu lakini ni kupata hela yako ni raha. I've experienced that.
Wewe umewahi kufanya hivyo?
Ndiyo, mimi mamangu anafanya biashara ya kuku, kwa hiyo saa nyingine huwaga najiunga pale kwenye ya kwake. Naambia na mimi naomba niishie hapo kidogo. Yeah, you keep the profit.
Yeah, of course mpaka hapo nimeamini kweli mama yako anakupenda, mpaka anakupa nafasi na chance ya kuweza kuonyesha mwanangu fanya moja mbili tatu. Kweli unampenda mama?
Nampenda sana.
Basi kwa faida mpe neno mama moja ili akusikie huko kokote aliko, alipate kutoka kwa bintie, lakini pia iwe ni kwa niaba ya kina mama wote ambao wamelea vijana mpaka wamemaliza chuo sasa hivi. Haikuwa rahisi, sio kila mtu. Kwa hiyo wazazi wa big up sana.
Yeah, big up, kwanza shout out to wazazi wote, either ni single mommy, ni single daddy, ni both parents wamekulea. Tunawapenda sana, tunashukuru sana kwa kututia moyo na mchango wenu kwa kutulipia ada. Haikuwa kitu rahisi, lakini wengine ni wabishi, ni wakorofi, lakini mmetuvumilia. Asanteni sana na tunawapenda sana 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 wazazi
Sana. Nimesikia unaongelea kuhusu swala la ada sio nini. Ile ada ambayo umelipia ndani ya miaka 3, lakini pia bumu ulilopokea, ingetokea labda ni maisha ya mtaani ambayo ungekuwa unayaishi, imekufaidisha nini na elimu ambayo umeipata kupitia ada pamoja na bumu ambalo umetumia, na ile pesa ungechukua kuingiza kwenye mtaji wako hela yote, labda namna gani ambavyo ungetumia hiyo pesa na kipi ambacho ungeona bora zaidi?
Yaani bora nimewekeza kwenye elimu.
Bora
Elimu haijawahi kumtupa mtu. Yaani ujinga, yani futa ujinga. Ndio tumagani nakwambia soma, someni jamani, someni. Ya, elimu haijawahi kumtupa mtu. Kuliko kuna ujinga nimefuta, kuna ujinga fulani nilikuwa nimeufuta kupitia elimu. Mimi nikisimama na mtu mwingine tuna utofauti.
Kwa hiyo pesa ungepewa yote, ada pamoja na bumu, ufanye kama mtaji, ungefanyia nini labda, au ungeona kwamba ungefanyia ovyo?
Kwa muda ambao labda
Miaka 3 uliotumia yote,
nisingefanya vizuri kusema kweli. Acha niwe mwazi, nisingefanya kitu cha maana. Maana akili bado zingekuwa hazijakua.
Lakini kwa sasa hivi
Kwa sasa hivi naweza kufanyia kitu.
Aha. Basi mimi nashukuru sana dada kwa support yako na nikutakie kwanza maisha marefu ambako unaenda huko mtaani. Wape hi.